Frolent Laurent Kyombo atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa. Mheshimiwa Dorothy Kilave ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ya kuweza kuchangia katika bajeti yetu ya Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, niungane na wachangiaji wengine kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuhakikisha kwamba maendeleo ndani ya nchi yetu yanasonga mbele. Mheshimiwa Spika, kimahususi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko makubwa anayoyafanya ndani ya Wizara ya Afya na mahususi zaidi ndani ya taasisi yetu ya MSD. Tulishauri hapa bungeni na kupitia wizara yetu chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu na msaidizi wake Dr. Moleli na wasaidizi wao, na Mheshimiwa Rais akaitikia wito akabadilisha uongozi ndani ya taasisi yetu ya MSD na kuweka viongozi ambao ni wataaluma wa dawa. Naamini tukiboresha mazingira ndani ya taasisi hiyo tunaenda kuona mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mageuzi hayo ya kiutawala, lakini bado niendelee kuiomba serikali, viongozi hao tumewaweka katika kazi mahususi. Tusipoweka mazingira ambayo ni wezeshi, mazingira ambayo ni rafiki, inawezekana tukawakwamisha sisi wenyewe. Sasa niombe Mheshimiwa Spika, katika eneo la MSD zipo changamoto mbalimbali ambazo tunahitaji kuzifanyia kazi. Zingine ni za kikanuni na zingine ni za kisheria. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni msikivu na ni mtendakazi anayeamini katika taaluma hizo, uwape nafasi uliowateua kukusaidia kazi, waweze kuleta yale mahitaji na myafanyie kazi yaweze kufanyika na dawa ziweze kufika katika vituo vyetu na wananchi wapate dawa. Mheshimiwa Spika, katika eneo hilo kwa uchache tunaona kwamba kazi ya clearance ya dawa kwa sheria ni kweli imepewa JIPSA, lakini bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi ni bidhaa ambazo ziko sensitive sana. Unakuta katika process ya manunuzi kuanzia kununua mpaka kusafirisha mpaka kuzikiria pale bandarini, hata ule muda wa matumizi unakuwa umepungua. Mwisho wa siku hizi bidhaa zinaingia mtaani, zikienda kusambazwa kwa walaji, muda wa matumizi unakuwa umekaribia kuisha. Kwa hiyo saidia, najua ni sheria zipo na JIPSA wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, lakini bado bunge tukufu linaweza likafanya mabadiliko kwa ajili ya kuboresha. Mheshimiwa Spika, katika eneo lingine ningependa kutoa mchango wangu mdogo katika jukumu la udhibiti wa chakula na vipodozi. Mheshimiwa Spika, niseme mwaka 2019 swala la chakula na vipodozi lilihamishwa kutoka Wizara ya Afya likapeleka katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara chini ya TBS. Mheshimiwa Spika, katika utaratibu wa kidunia tukiangalia best practice duniani kote, kwa kweli kidogo katika eneo hilo mpaka leo Tanzania bado watatushangaa. Na Mheshimiwa Spika, naomba nichukue historia kidogo. Tukiangalia kuanzia mwaka 1946, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na sheria The Food and Drug Ordinance Cap 93. Hii tangu tunatawaliwa na wakoloni mpaka Mwalimu Nyerere mwenyewe alivyokuja, hizi bidhaa zilikuwa zinadhibitiwa chini ya Wizara ya Afya. Na ilivyofika mwaka 78, Mheshimiwa Spika, serikali ikaona iboreshe kwa kutenganisha bidhaa hizi kwa kutunga sheria zingine mbili. Ikatunga sheria ya kwanza, The Pharmacy and Poison Act ya mwaka 78, ikatunga The Food Control Quality ya mwaka 1978. Nia ilikuwa ni kuboresha bidhaa hizi kwa sababu zinalinda afya, ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu. Na serikali katika taasisi hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya sheria hizi ikawezesha miundombinu, ikawezesha wataalamu, kazi zikaanza kufanyika. Lakini kwa mabadiliko ya kidunia, Mheshimiwa Spika, ilipofika mwaka 2003 kuangalia na mwenendo wa dunia nzima, serikali ikaamua kuziunganisha tena bidhaa hizi na kuvunja sheria hizo mbili na kuunda sheria moja, sheria ya chakula, dawa na vipodozi na vifaa tiba namba 1 ya mwaka 2003. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili taasisi ambazo zilipewa dhamana ya kusimamia hivi chini ya Wizara ya Afya zimefanya kazi kubwa. Serikali imewekeza fedha nyingi sana katika eneo hili, imeweka miundombinu ya kutosha mpaka nchi yetu ikapata vigezo vya kimataifa, mpaka tukawa na maabara inayotambulika kimataifa, tukapata WHO Pre-Qualified Laboratory ambayo unaweza ukapima bidhaa zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, haikuishia hapa, tukapata ithibati kutoka WHO ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba mifumo ya udhibiti imehakikiwa na inakidhi vigezo vya kimataifa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2019 kama nilivyotangulia kusema, mabadiliko yakafanyika. Inawezekana yalikuwa na nia njema, lakini hizi bidhaa zikaenda kurushwa sehemu ambayo Ukiangalia kwenye blueprint ya taifa letu sio majukumu yake. Kwa hiyo kupelekwa TBS ambaye yenyewe inadhibiti viwango na ukaipelekea udhibiti, Mheshimiwa Spika, tunaenda kuhatarisha afya ya wananchi. Ukiangalia bidhaa hizo Mheshimiwa Spika, madhara yake ni makubwa sana. Na taarifa za takwimu za WHO, ukiangalia katika watu katika dunia nzima watu zaidi ya 200, magonjwa zaidi ya 200 yanatokana na ulaji wa vyakula ambavyo sio salama. Lakini ukiangalia watu milioni 600 katika uwiano wa mtu mmoja katika watu 10, wote hao wanapata madhara wanapokula vyakula ambavyo sio salama. Lakini tukiangalia watu 420,000 hufa kila mwaka kwa kula. Mheshimiwa Spika, tukiangalia fedha zinazotumika duniani, dola za Kimarekani bilioni 110 zinatumika katika kutibu magonjwa yanayotokana na vyakula hivi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana katika eneo hili, serikali inakuwa inafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba itapata matokeo mazuri, lakini katika eneo hili matokeo sio mazuri. Na mimi ni shauri na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nafikiri Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Wakati swala hili linafanyika, najua ulipambana sana kulizuia katika wizara yako, lakini halikufanikiwa. Na leo Mwenyezi Mungu amekurudisha humo humo katika wizara hiyo hiyo. Leo sasa na mimi naliongea, na kipindi hicho nilikuwa sijajua kama nitakuwa mbunge. Naamini Mheshimiwa Waziri na msaidizi wako, swala hili na inawezekana kwa kiasi kikubwa mmeshaanza kuifanyia kazi. Okoa maisha ya Watanzania. Okoa maisha ya Watanzania. Vipodozi hivi vinaleta kansa ambazo nimesikia waheshimiwa wabunge wanasema. Hakuna mchawi, ni kwamba sisi tumeamua kuweka vipodozi watu watumie wanavyotaka. Unalala asubuhi unakuta mtu shepu iko hivi. Baada ya muda mfupi madhara yake ni yeye na hospitali, hospitali na yeye. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunatafuta mchawi. Lakini hapa tumeongelea saratani, hayo mavipodozi ambayo hayajadhibitiwa yamekaa mtaani. Mheshimiwa Spika, sisi tuna uchungu na wananchi, na bunge lako tukufu limepewa dhamana hii kushauri serikali kuhakikisha kwamba inafanyia kazi maeneo haya. Lakini tunaona matatizo ya figo yataendelea kuongezeka, matatizo ya ini. Mheshimiwa Spika, nasimama hapa, lakini tukiangalia miaka miwili ijayo mbele, inawezekana tukawa na madhara ya magonjwa mengi kwa hizi bidhaa kuziacha mtaani zikawa hazina udhibiti na zikaachiwa taasisi ambayo sio jukumu lake. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, niombe sasa Mheshimiwa Waziri kupitia wizara yetu ya afya basi ifanye utaratibu mapema ili bidhaa hizi ziende katika eneo inayokubalika ambayo ni Wizara ya Afya chini ya mamlaka ya chakula na dawa na vipodozi au yoyote itakavyoitwa. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kusema nikushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa Kyombo, umetuweka wakati mgumu sana sisi wenye shepu humu ndani. Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa atafuatiwa.